Kufuatia hatua ya kupiga marufuku mikusanyiko ya watu kwenye kanisa, hivyo wakimrai Rais Uhuru Kenyatta kuruhusu makanisa kuendeleza ibada chini ya utaratibu unaokumbatiwa sawa na sekta zinginezo, sawa na wahudumu wa matatu. Mwanahabari wetu Boniface Baraza anatathmini kwa undani.
Ikiwa Jumapili ya Pasaka, Wakristo wataingia katika mabuku ya historia kwa kuadhimisha Jumapili ya leo majumbani, kinyume na shamra shamra ambazo hushuhudiwa. Kwa kawaida sehemu za ibada zingefurika waumini wakitoa dua kwa Mwenyezi Mungu, ila leo taswira imekuwa tofauti. Haya yote ni kutokana na janga la korona. Bilton Nasila ni kasisi wa kanisa la Champion of Faith mtaani Falkland viungani mwa mji wa Kitale.
Hili ni jambo ambalo limeshinda mataifa makubwa ambayo yana uwezo, wana madaktari wazuri, wana pesa, wana kila kitu na wameshindwa. Inakuwaje leo Kenya ambayo ni taifa maskini la watu ambao hawajiwezi, leo wakaweka Mungu kando, wakadhani ya kwamba madaktari na serikali itaweza kupigana na korona? Kwa hivyo Kenya, kama kuna wakati Uhuru Kenyatta na naibu wake walihitaji kumjaribu Mungu tena, ni wakati wa janga kama hili ambalo ni la korona.
Hata kama tuko katika manyumba zetu, tubaki katika maombi, kwa sababu ni maombi tu itaweza kuponya nchi, jinsi vile neno la Mungu linavyosema katika Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 7 mstari wa 14. Tutakapomuita Mungu, Mungu atashuka na ataponya nchi yetu ya Kenya na ataponya ulimwengu kwa ujumla, ili janga hili likaweze kuondoka katika ulimwengu.
Itakumbukwa serikali ilipiga marufuku mikusanyiko ya watu, hivyo madhehebu yakijipata pabaya na kulazimishwa kufunga milango yake, waumini wakisalia kusali majumbani. Kutokana na hali hiyo, wachungaji wamemrai Rais Uhuru Kenyatta kubatilisha msimamo wake na kuwaruhusu kuendesha ibada kwa kuzingatia maagizo hitajika.
Mimi ningesii serikali hii juu ya kuwa kuna Mungu ambaye anaweza kutusaidia wakati kama huu. Na Kenya inasemekana it is 80% Christian. How can we now demonstrate our Christianity in this kind of calamity? In this situation at the moment? Ni wakati ambapo kanisa linatakana sasa, the voice of the church should be higher. And I would urge the president and the deputy immediately, effectively to open up the church.
Kwa niaba ya kanisa kuomba Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta, kama vile umeruhusu magari kubeba watu 8, kama vile umeruhusu pikipiki kubeba mtu mmoja, ninakuomba na ninakusihi kwa jina la Yesu. Haya magonjwa tunayopigana nayo hayaonekani kwa macho, lazima yapimwe. Tunaomba makanisa yafunguliwe ili kanisa pia lipate nafasi kuomba, tuweze kukaa mita 1 vile wamesema, lakini hatutaweza vita hivi kwa kufunga makanisa.
Kwa sasa wachungaji wengi wamekumbatia mbinu za kidijitali ikiwemo runinga, redio na mtandao wa Facebook ili kuwalisha kondoo Mwenyezi Mungu lishe ya kiroho. Miongoni mwa mataifa ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ni taifa la Tanzania pekee ambalo halijafunga milango yake kwa makanisa. Boniface Barasa, TV47, gatuzi la Trans Nzoia.